That's what's up. Tuliambiwa tufanye yote hapa duniani, lakini tukumbuke tu kwamba hii dunia iko na Mwenyezi Mungu ambaye ametupa pumzi ambayo tunaivuta kila siku. Mimi naamini pia uko fresh na umeamka poa pia. Naambia unaitizamia kutokea wapi sasa hivi Gossip Unlock, lakini pia make sure umesubscribe, unaweza pia kuturn on notification kengele, then tukaenda sawa. Hili ambalo amelifanya Irene Uwoya inawezekana ni moja kati ya zile ambazo hukuwahi kabisa kulitegemea, au vipi vipi? Yani ni kwa namna gani basi unaweza ukaona Irene amezama au tuseme hivyo, lakini ninachokijua mimi kwako wewe, kutokana na lifestyle ambayo tumekuwa tukimuona ndugu yetu, dada yetu, dada Irene Uwoya, vile ambavyo anabenga anakula bata na kina Aristote, haukuwahi fikiria kama Irene ana hofu ya Mungu kiasi hiki. Sasa hili lisikushangaze pia, kwa sababu wako watu wengi ambao wamekuwa wakijihusisha na michongo mingine kibao, lakini linapokuja swala la Mwenyezi Mungu, hapo kila mtu anakuwa mpole. Wako wasanii wengi tu wanafanya hizo mambo, wana mambo mengi huku duniani, lakini linapokuja swala la Mwenyezi Mungu, basi sawa, inakuwaga fresh fresh tu, na huwa wanamkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yao. Irene Uwoya kwa mara nyingine tena anaifurahisha dunia na mashabiki zake baada tu ya kuonyesha basi yeye mwenyewe anaamini bila Mwenyezi Mungu asingekuwa ameyapata haya ambayo amekuwa akiyafanya kila siku. Unajua Irene ni moja kati ya wale kina dada ambao wanakula bata sana town, believe me, yani analinyoosha. Kwa hiyo imekuwa ni kitu cha kawaida tu kuona anafanya anayoyafanya, yani lile bata ambalo analikula Irene imekuwa ni kawaida sana kwa mtu kuamini kwamba huyu dada mambo ya Mwenyezi Mungu inawezekana ameyasahau kabisa. Kuna ndugu zetu ambao ukipata moja tu 1 million unasahau kabisa kama dunia ina Mwenyezi Mungu hii. Wewe ni bata tu kwa kwenda mbele, lakini Irene ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakila bata mpaka bata linaona wivu. But mwisho wa siku yeye kama kioo cha jamii, nimefurahi kuona anaonyesha hata wale ambao wanamfagilia, wale ambao wanafuatilia, wanamshabikia kwa kile ambacho anakifanya, kwamba yeye ni moja kati ya wale ambao wanamheshimu sana Mwenyezi Mungu, yani wanatambua sana uwepo wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Utakuwa unanielewa vizuri mtazamaji wa Gossip Unlock hapa. Asa Irene wakati yuko Mwanza, I think jana, alipata bahati ya kukutana na mchungaji, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Aristote akiwa pembeni, mshikaji wake wa damu kabisa, aliweza kulifikisha hili tukio moja kwa moja huku mtaani kwetu, akionyeshwa Irene Uwoya alimaarufu pia kama Oprah akiwa amepiga magoti na mchungaji akimuongoza, hizi zinaitwaga sala. Basi akawa anamfanyisha vitu kama hivyo hapo. Sasa ilikuwa ni ngumu kwa mtu kuamini kama Irene anaweza akapiga magoti kabisa eti anasujudia mambo ya kimwenyezi Mungu na zile bata ambazo tumezizoea. Asafanya kila kitu, lakini amini kwamba dunia njia, au vipi mtazamaji? Dunia njia, leo utakuwepo, kesho unaweza usiwepo, bata zina mwisho pia. Na anafahamu pia. Moja kati ya kitu ambacho nakisikia akizungumza brother yetu Aristote alisema Irene anaelewa kwamba yuko na maadui kibao ambao wamemzunguka. That's why pia amekuwa akipambana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha pia maisha yake yanakuwa yanaendelea na yanaenda fresh tu, au vipi vipi. So nafikiri hii ni moja kati ya story ambayo kwa siku ya leo itakufanya wewe ujisikie fresh, lakini pia nikuambie unaweza kudropisha hapo down maoni yako ukazungumza na Gossip Unlock saa hii, ukaweza pia kushare mawazo yako kutokana na kitu ambacho amekifanya dada yetu Irene Uwoya kwenye siku yake hii ambayo ameamua kwenda mbele ya mchungaji, unajua zile na kupiga magoti na kuongozwa pia sala ya toba. Moja kati ya kitu ambacho mimi nilikisikia, niliambiwa pia kwamba Irene bwana, hata mwanaume ambaye anadate naye saa hii ni mtu wa Mwenyezi Mungu sana, ni mtu ambaye maisha yake kamkabidhi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inawezekana pia hii imechangia kwake yeye basi kubless maisha yake kutoka kwa mchungaji. Anzeni amereflect kwenye maisha yake, hasa kama kioo cha jamii hapa anaambia unajifunza nini, amekufundisha Irene pamoja na mbanga zote na bata zote, lakini kuna time ambayo sisi huaga tunamkumbuka Mwenyezi Mungu. Achana na bata, bata pia huaga zina mwisho. Kwa hiyo I think kwa today Irene amefanya, yuko jamaa alisema today I did my share, au vipi? As I think Irene pia amefanya hivyo, amefanya kile ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu, lakini kwa mashabiki zake ambao mnafikiri eti labda Irene yeye na Mwenyezi Mungu ni kama hivyo, tusiongee sana, lakini naamini utakuwa umenielewa kitu gani ambacho mimi nakimaanisha. Irene na Mwenyezi Mungu hawako mbali kiasi hicho, anaelewa Mwenyezi Mungu yupo na yuko na hofu kubwa tu ya Mwenyezi Mungu. Nimeona pia jana Irene ameweza kutoa bodaboda. Nimefurahi sana pia kwa yale ambayo anayafanya. Amebadilika kwa asilimia kubwa kwenye vitu vingi dada yetu, ukichukulia na vile ambavyo watu wanamfikiria. As I told you before kwamba niko na washikaji ambao ukipata 1M Wewe ukumbuke kabisa kwamba kuna kanisani, yani wewe ni bata batani. So tujifunze kutokea kwa dada yetu Oprah aka Irene Uwoya. Nikwambie tu kupitia GOSSIP Gossip Unlock nyumbani kwetu TZA. Mimi mwana ni Tasamba. See you next time.